Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amewataka watendaji wa wizara na asasi zote za wizara hiyo kufanya ufuatiliaji na utekelezaji wa haraka wakati wanapopeleka huduma kwa wananchi ili kuiondolea lawama serikali. Ameyasema hayo katika kikao maalum kilichofanyika katika ofisi ya wizara hiyo Gombani kisiwani Pemba, ikiwa ni katika mjumuisho wa ziara yake ya kukagua na kutembelea maeneo mbalimbali kisiwani humo, pamoja na kuwapatia ufumbuzi wa haraka changamoto tofauti zinazobainika katika maeneo hayo.
Kenda ziara zetu, changamoto tulizoziona, tulimokwaruzana, nia yetu kubwa ilikuwa ni kujenga, wala si kukwaruzana. Lakini kuna vitu vilikuwa vionyesha kwamba kuna kama umaksudi fulani hivi wa kuvizisha jambo, juhudi fulani isifanikiwe. Kuna baadhi ya maeneo ulikuwa wahisi kama vitu kama hivyo. Kwa vile vitu ambavyo twahisi kama juhudi, kwa sababu haiwezekani mtendaji na mtendaji wao wajua ukweli na uhalisia wa upenyo wa kuleta mafanikio kwa watu. Lakini sasa mafanikio yale wayaona hayafiki, mbona ya sita ya sita? Nini kinachokwamisha na uwezekano upo? Kwa hiyo hili nalo nilisema kwamba niwaambie. Kwa hiyo swala zima la utekelezaji na ufuatiliaji ni jambo la muhimu. Ufuatiliaji huonekana ni mdogo, pamoja na changamoto zilizopo za watendaji, lakini ufuatiliaji ni mdogo. Kwa hiyo yawezekana sasa labda ofisi kuu yajua hivyo, utaratibu ukoje uliopangwa, lakini ufuatiliaji ni mdogo huko site. Kuna changamoto nyingi zikiwemo maji kwa watu hayafiki kwa wakati. Eti mfunguaji tu hajapatikana. Siku mbili mfunguaji kandharurika, inawezekana maji hayapelekwi kwa sababu mfunguaji pengine kandharurika au hayupo. Au bomba zimepasuka zina siku nyingi tu, ufuatiliaji haupo. Pengine hata watendaji hawazijui hata hizo bomba wapi zilipopasuka. Huku maji hayafiki kwa wakati kwa watu walalamika. Kwa swala zima la ufuatiliaji na utekelezaji wa majukumu yetu ni jambo la msingi.
Aidha, Mheshimiwa Waziri ameendelea kusema kuwa suala la utekelezaji majukumu ni jambo la msingi kwa watumishi wa umma, hivyo watendaji wanapaswa kuwa na ari ya kufanya kazi ili wananchi kupata huduma kwa wakati.
Maagizo yetu tunayopeana tuhakikishe yatekelezwa kwa wakati tuliokubaliana, na ikiwa hayawezekani kwa wakati ule, tuambiane, tuwe wawazi tunapokaa vikao vyetu vya pamoja. Tuepuke sasa kuonyesheana vidole kwamba jambo halijatekelezeka kwa sababu moja mbili tatu. Kwa nini hujatuambia tulipokaa pamoja kwenye maongezi? Tukikaa pamoja tuambiane utekelezaji wetu, changamoto zetu, mafanikio yetu.
Pia Mheshimiwa Waziri amewataka watumishi wa wizara na asasi hizo kuwa wawazi pale wanapoona kuna tatizo halijapatiwa ufumbuzi, hususan swala la uhaba wa wafanyakazi, ili uongozi wa wizara uweze kuchukua hatua kwa haraka.
Kama kuna changamoto tuwe wawazi, tuziseme hizi, tusizifiche fiche, tuseme. Saizi watu waomba kibali, watu waomba kibali wizara, walalamika, wanaojitahidi kufuatilia kuongeza watendaji wafanyakazi. Kwa hiyo nyie huko wenyewe wenu jamani, si yetu kidogo, haiwezekani pengine zoni nzima ina mtu mmoja, pengine kuna na mtu kanaajiriwa wa mkataba mmoja, yeye ndo asimamia visima zaidi ya 5 au 7. Na binadamu anaweza kweli akachoka huku asifungue, huku kuna changamoto sijui za upepo, mimi siyoijua upepo. Kwa hiyo akiwa peke yake mmoja inawezekana akawa azongwa.
Katika jitihada za kumaliza kwa haraka swala la changamoto ya huduma ya maji, Mheshimiwa Waziri amewataka watumishi hao kuunda mpango mkakati wa kutumia magari ya maji ili kupeleka huduma hiyo maeneo ambayo yameonekana na changamoto kubwa ya huduma hiyo, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.